Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kushauri. Kwa kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata huduma zinazopelekea kuongeza uhai wao. Mheshimiwa Spika, hakuna jambo linaloumiza kama mgonjwa mwenyewe kuona kwamba anashuhudia kifo chake kwa sababu hana uwezo, au ndugu yake anashuhudia kifo, au daktari anayetibu anashuhudia kwamba mgonjwa anashindwa kumtibu kwa sababu hajaweza kutimiza masharti ya malipo yanayotakiwa. Ushauri wangu au wazo langu kwa Mheshimiwa Waziri, kwa nini kama nchi hii tumeweza kuthubutu mambo makubwa pamoja na shukrani nyingi ambazo Mheshimiwa Rais amethubutu katika kuisaidia afya ya mwananchi wake, kwa nini sasa tusichukue mfano mzuri tulioufanya katika maeneo mengine kama barabara na sehemu nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi wenyewe wananchi tuchangie japo kidogo tena, hata kama ni shilingi 100, ili kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote, hata yule maskini awe mzee, angalau anaweza kupata huduma zile ambazo zinamhitaji kulipia wakati hana uwezo kwa kutoa japo shilingi 100. Kwa nini wizara isifikirie kuja na mpango kama huo? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Manyanya, umesema unatoa ushauri, lakini niwe wazi, sijauelewa huo ushauri wako. Sijauelewa. Tuchange yani kama humu bungeni tuchange hiyo 100 ama sijaielewa hoja yako.
Asante Mheshimiwa Spika. Maana yangu ni hii. Kwa mfano kwenye TARURA barabara vijijini tuliamua kuweka tozo kwenye mafuta angalau ya shilingi 100. Lakini pia na mambo ya aina hiyo kwa kutumia tozo. Sasa hivi kwa mfano juzi tumeshuhudia kwamba minara ya mawasiliano inaenda kujengwa 758 ambayo itaongeza wadau wengi katika matumizi ya mawasiliano. Kwa hiyo kupitia hivi vyanzo vyetu tunaweza tukatoza senti kidogo kidogo, nimechukulia mfano shilingi 100 ili kutunisha mfuko wa afya. Na hapo sizungumzii bima ya afya, kwa sababu bima ya afya ina masharti pia ya kila mtu kuchangia, let's say kima cha chini kama itakuwa shilingi 100,000 au 300,000, jambo ambalo sio rahisi kwa mwananchi huyu wa kawaida ambaye hana uwezo.
Sawa. Kwa hiyo hoja yako ni kwamba Wizara ya Afya ije na tozo, ipendekeze tozo fulani ya shilingi 100.
Sahihi kabisa, na sisi wabunge tutajadili.
Basi sawa, wamekusikia. Sasa hatuwezi kujadili ngazi hii kwa sababu umesema unatoa ushauri. Amesema anatoa ushauri. Kwa hiyo upokeeni ushauri wake.
Spika, tumeupokea ushauri wake kwa mikono miwili na tutafanyia kazi.
Haya, wakati wa kupiga haya makofi tuwe na utayari na pale baadaye. Tusianze alileta, alileta, alipita huku. Makofi yamepigwa hapa ndani. Waziri atakapolileta tusianze kupita kushoto kulia. Kila mtu awe anahusika aliyepiga makofi hapa.